Maelfu ya Waislamu humu nchini wamemiminika katika maeneo tofauti ya ibada humu nchini ili kuadhimisha sherehe maalum ya Eid-ul-Adha. Viongozi wa dini wameomba Wakenya kudumisha amani na kuwasaidia wasiojiweza hasa baada ya kupanda kwa gharama ya maisha wanayosema imekuwa mzigo mkubwa. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, wengi ya Waislamu wamekosa kuchinja kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha na bei ya mifugo na vyakula kupanda maradufu.
Maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu nchini walijumuika na wenzao kote duniani kwa swala ya Eid-ul-Adha. Mmoja baada ya mwingine walimiminika misikitini na viwanja mbalimbali kwa lengo la kukamilisha kilele cha Haji kila mwaka, ambapo Waislamu hutoa kafara na kuwapa fursa walio na uwezo kuzuru mji mtakatifu wa Meka nchini Saudi Arabia. Katika kaunti ya Mombasa, viongozi wa kidini walitumia fursa hiyo kushinikiza uwiano katika jamii kila mara na kuwakumbuka wasiojiweza, kando na kuendelea kushikilia nguzo tano za jamii ya Waislamu.
So sisi litakiwalo kubwa kwenye tabu hizi na joto hili na dhiki hizi ni sisi kwanza turudi kwa Allah, tutambue teleza zetu na makosa yetu yako wapi.
Huko Malindi, kaunti ya Kilifi, waumini walijumuika kwa sala katika misikiti mbalimbali, huku viongozi wa kidini wakielezea umuhimu wa sherehe hizi.
Amekilaza katika shingo ya mwanawe. Mwenyezi Mungu akamwita Nabii Ibrahim, ya Ibrahim, qad saddaqta ruya, ewe Ibrahim, umekuwa mkweli kusadikisha ndoto, umekuwa mkweli kusadikisha ndoto, mwache mtoto wako usimchinje. Mwenyezi Mungu akampatia kondoo alionenepa awe ni mwenye kumchinja. Ndiyo maana ikifika siku kama ya leo tunachinja udhiya tukifata nyayo za baba yetu Nabii Ibrahim.
Allah azipenda ni siku ya leo ya kuchinja.
Ikiwa ni siku iliyotengwa kwa makumbusho ya jinsi Nabii Ibrahimu alipopewa mtihani wa kumchinja mwanawe Ismaili na kisha baadaye kupewa kondoo kumchinja. Hivyo basi Waislamu kote duniani hukumbuka siku hii kwa kuchinja mnyama aliye hai na mwenye miguu minne kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na hata ngamia. Katika maeneo ya Kikoani Mombasa, japo biashara ya kuchinja inaonekana kunoga, wanaochinja pamoja na wanunuzi hapa wanalalama kuwa gharama ya maisha imepanda na idadi hii ni ndogo ukilinganisha na mwaka jana.
Mbuzi iko 16,000, 10,000, 12,000, 13,000.
Iko ghali juu kila kitu, mbuzi imepanda, customer pia hakuna, wale amenunua pia pesa hakuna. Mtu amekuwa amenunua mbili, leo amechukua moja tu. Sasa biashara sasa hii hali mbaya kidogo.
Katika kaunti ya Migori, viongozi wa kidini wamelalamikia kupanda kwa gharama ya maisha na kulaumu bunge la kitaifa kwa kile wanachodai ni kuweka maslahi yao mbele baada ya kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023.
Wananchi ataumia kuanzia tarehe 1 Julai. Matatizo sasa hujaona, utakuja sikia tu wale watu wa siasa hawaangalii vile wananchi taishi, maslaha wananchi itakuwa namna gani. Hawa naangalia tumbo yao na vile watafanya.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.